Abanhū ūmo bakayūngīlaga pye abafumu na bafumu bakizaga alīnene. Pye abanhū nababegeja pye amayīla. Abanhū ūmo bakayūngīlaga pye abafumu na bafumu bakizaga alīnene. Pye abanhū nababegeja pye amayīla.
Mganga Pengo.
Tūlī hoi baba.
Mganga Pengo, mimi nimekuja. Nimesikia sana sifa zako.
Nalīkūdegeleka baba, oshikaga alīnene nalīnsūkūba Pengo. Nūlū nene nakabegelejaga pye amamihayo nakabeja jisoga gete baba. Tūlī hoi ang'wane anaha. Ailinge jane.
Mganga Pengo, mimi naitwa Kapecha.
Naitwa bwana Kapecha.
Mimi nimekuja, shida yangu ni moja.
Ndio.
Mimi ni mwimba mziki.
Sawa sawa.
Tena ni msanii, yani nimeimba mziki muda mrefu sana, najitahidi sana mganga, lakini bado sijafanikiwa. Nataka niwe star.
Tūlaga magūlū gako ana. Tūlaga nakūbegeleje gete pye ūko ūlasimīzīle nyanda one. Nakūbegeja mihayo gako. Ūligwa nyanda? Ūligwa nyanda one? Pye nalīkūbegeleja pye. Ūsimīnze gete. Ūlinigwa ndi? Pye nzīla tajibeja pye. Amasambwa ga ng'witogwa ng'wa baba pye, aga ng'wa mayo pye. Talugūla pye nzīla. Wigwa nyanda one? Nalīkūbegeleja lūūlū. Ūligwa nyanda one? Alīho munhū ukoo wing'we. Ūligwa? Alīho munhū nalīmona anaha. Abukoo wing'we. Nang'hwe akīmbaga mimbo gītī bebe.
Mganga, sielewi maana yake ni nini?
Nakwambia hivi, pale kwenu yupo mtu kwenye ukoo wenu naye anaimba, mtoto wa dada yako kama wewe.
Huyo mtoto wa dadangu anaitwa Sam.
Ndiye huyo huyo, ulijuaje? Namuona kabisa kwenye mambo yangu, namuona kabisa. Namuona. Na anakufanya mambo yako yasiende sawa kabisa. Kweli sio kweli?
Mganga, nifanyaje? We niambie sasa nifanyaje ili mambo yangu yaende sawa mganga?
Kwani kwa heri? Lakini galiho masharti ukadula.
Masharti?
Sasa unatakiwa, kuna masharti natakiwa nikufanyie ili uende ukafanikiwe. Ukawe msanii mkubwa kabisa huko unakoenda.
Masharti gani mganga, niambie?
La kwanza, kama utaweza, unatakiwa utembee peku.
Peku kabisa bila kuvaa viatu?
Bo magūlū. Uzusimīnza na jilato nyanda one. Pye nzīla jako jikagololoke, pye uko ūlīsimīnzīla, pye amasambwa na masambwa. Nagalugūla. Wigwa nyanda one? Pye amasambwa na masambwa, pye umo ūlīsimīnzīla, pye amayīla na mayīla. Witalagila kono ukigwa Kapeche, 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 Kapeche. Lakini pye amasambwa gane nakūbegeleja nyanda one.
Sasa mganga.
Nalīkūdegeleka nyanda one.
Kwa hiyo nikitembea peku kuanzia leo, unataka kuniambia kwamba mimi ndo nitakuwa star, nitakuwa maarufu, nitajulikana dunia nzima?
Nakwīlaga ginehe? Pye nzīla uko ūlīsimīnzīla pye. Nakūbegeja pye amasambwa. Pye agang'wana Lutemo na gang'wana mayo. Ūkūbiza gītī basanii batale, kama kina Diamond, kina Harmonize, kina Koffi Olomide. Ūkūgololoka shinishi nyanda one, wigwa?
Ina maana mimi nitakuwa kama hao?
Shinisho nyanda one nakūbegeleja.
Kama kutembea peku mganga, niko tayari. Na uwezo wa kutembea peku, niko tayari. Kama kutembea peku tu, nguo si nakuwa nimevaa peku peku tu. Mi naweza kutembea peku mganga, ila unihakikishie kama kweli.
Nakūbeja nyanda one, simīnzaga lūūlū magūlū. Uzoleka kūsimīnza, uzisimīnza na jilato, pye amasharti nakūbegelegeja. Umesikia lakini?
Naam.
Sharti la kwanza nimeshakwambia utembee peku. Sharti la pili, utembee na dada yako ukafanikiwe. Umenisikia bwana Kapeche?
Dada yangu?
Ndiyo, unatakiwa utembee naye uende ukafanikiwe na mambo yako yaende sawa ya muziki. Tendo la ndoa unalifahamu?
Mimi nina mdogo wangu anaitwa Rishta.
Huyo huyo namuona kabisa kwenye kioo changu hapa, namuona kwenye chungu changu.
Kwa hiyo
na unatakiwa utembee naye, yani maana yake ufanye naye tendo la ndoa.
Hey!
Mambo yako yanyoke. Yanyoke kabisa, nyanda one, gakololoke.
Yaani nimfanye awe mke wangu?
Ufanye naye tendo la ndoa awe mke wako. Bebe Kapeche, niza kūkūtaya ngalucha na kūja. Pye abafumu na bafumu batuma ali bebe. Yani maana yake usigeuke nyuma, ukienda umeenda. Nakutaya nakuja baba, jaga nakuja. Simīnzaga tuje. Shoka kukunuma babuja. Jaga nakuja uzoka lukukunuma. Lolaga kubutongi to bakule shike kaya, simīnzaga shinisho. Wigwa nyanda one? Shoka kukunuma shinisho na babegeja mipango baba. Shoka kukunuma. Pye umo nakababegeja baba. Pye na simizo makala. Kumapanda nzila.
Jamani.
Jamani, huyu baba unafahamu? Anatembea hivi siku hizi?
Ndio unaambiwa watu wachawi
Anaishi hivi? Kweli? Kweli ndivyo alivyo baba. Maajabu ya duniani.
Umekalia kijiti.
Yule baba mmemwona lakini? Nyie?
Uchawi upo huku Dar es Salaam.
Ha? Mmemwona yule baba aliyopita hapa lakini?
Nimemuona mwenzangu peku peku tu.
Mnamfahamu? Unamfahamu vizuri?
Tumfahamu wapi? Huyo mzee anakaa huko maeneo ya bondeni huko.
Ah, mimi namfahamu mwanzo mwisho sasa.
Naishi na ndugu zangu, kaka zangu, karibu utawaona, maana nahisi watakuwepo mpaka muda huu hapa. Kakangu huyo hapa karibu, anaitwa kangu, anaitwa Kapecha. Msalimie. Vipi tena, mbona sielewi tena? Msalimie kakangu. Mbona baby? Baby, mbona ondoka? Kuna shida gani? Nakutambulisha kakaangu, naondoka vipi?
Kwani wewe ndugu yako?
Ndio yule ndugu yangu.
Wako kabisa wa damu
Mimi mtoto wa mjomba wake.
kabisa.
Kabisa. Kuna shida gani?
Nishai kuwa kwenye mapenzi na yeye kabla.
Sam.
Naam.
Hebu njoo kae hapa.
Naam.
Sam.
Naam kaka.
Siku hizi mko na dharau sana. Kuja kuja umevaa mavao maviatu yako unatia michanga, mwenzako lisha anasafisha kila muda. Kuna kwa kusafu na kanyaga michanga yako unaleta tu hapa.
Kaka, kwani tatizo liko wapi? Au kwa sababu wewe uvae viatu nataka na mimi nisivae? Kaka. Mimi.
Unadharau sana Sam. Yaani kwa sababu umeanza kujifunza funza tu muziki na nini, unajua kuimba imba kubana pua, kwa hiyo umejikuta sasa hivi yani wewe kama dunia yote kama ni wewe, yani unaniona mimi unanidharau yani. Sam, jua mimi nina uwezo mkubwa wa kuimba. Yaani najua muziki kuliko wewe ambao umeujua muziki juzi tu.
Kaka, kwani tatizo liko wapi? Mbona sielewi, mimi naona tu unanisema.
Kule tumetoka na shemeji yako na tumetoka kule tunaenda kumsalimia shemeji yako. Nimekuacha kwenye gari niko naongea na shemeji yako, kumbe ulikuwa jicho lako linamtazama kwa matamanio. Mwisho wa siku umeamua kunizunguka, umemtongoza, lakini haitoshi, umeamua kumleta mpaka hapa nyumbani, yani mbele yangu.
Kaka, mimi nilikuwa sijui chochote. Mimi ndo kaniambia hapo nje, kanielekeza kwamba kanielekeza jinsi ilivyokuwa, lakini mimi nilikuwa sijui chochote kakangu. Siwezi kukufanyia kitu kama hicho.
Kwa nini umemleta nyumbani?
Sawa.
Nini?
Hamna kitu.
Maana niko huko nyuma nafanya usafi, siwaelewi, nasikia tu kelele kelele, kabidi nije.
Isha, hakuna chochote. Basi tu. Sasa mnaona kama nalivuga vuga kidogo, lakini hamna kitu kikubwa, kawaida tu.
Huwezi kusema hamna kitu chochote, na wakati nakuona hapo hauko sawa. Sam naye nakutana naye pale hayuko sawa, kuna nini? Simniambie.
Nimekwambia hakuna kitu chochote, sawa?
Jamani, hii dunia. Huyu baba vipi? Mbona unatembea peku hivyo?
Sasa hizi jamani.
Salama.
Wema.
Ufrimasoni huo jamani. Oh, na suti zile.
Jamani, hela hizi kavaa suti kabisa. Hadi kavaa suti kabisa.
Jamani.
Tumalize.
Kaka Sam,
Bwana. Sasa mbona unauliza kama unaogopa?
Dada, kwa nini nimemuuliza? Nimekuja na huyu hapa, kuna siku nikuja naye, hataki nije naye kabisa.
Kuwa na amani. Hayupo, ametoka. Wifi. Unaitwa nani?
Naitwa Anet.
Aneti. Kaka, unajua kuchagua? Nimempenda ndio. Karibu sana nyumbani.
Asante.
Kuwa huru. Isitoshe hapa tuna kaka yetu mkubwa. Anaitwa Kapecha. Ila kwa sasa ametoka.
Oh, Kapecha ni yule kaka anayetembea bila viatu.
Ndio.
Vipi ungemshauri hata kuvaa viatu vya wazi?
Iko ndani hapo mara moja.
Sawa, haya baadaye.
Amani lakini dadangu.
Wewe. Kaka. Kaka Kapecha.
Naam.
Sasa unataka kuondoka wewe?
Na haraka haraka zangu sasa.
Kaka.
Naam.
Yaani umeingia afu unatoka. Sikuelewi.
Unajua niko busy sana. Kuna baadhi ya kitu nilikuwa nakifanya. Kwa hiyo ndio maana nimeingia, nimetoka, kuna baadhi ya vitu navifuatilia, ndio maana sijapata hata muda kuongea na wewe.
Haya. Vipi mwenzetu? Sikuelewi miguuni. Wiki ya pili sasa hivi. Nakuona unatoka ukiwa peku, viatu na kuandalia uvae. Unaondoka ukiwa uko peku.
Lishta mdogo wangu, usiwe na wasiwasi. Unajua nikivaa viatu sana nashinda navyo mara sijui studio mara wapi na nini hivyo, yani kwa hiyo vinanisababishia fungus. Sasa nimeona ni bora nikitembea hivi fungus zile zinaisha, alafu miguu yangu tena inakuwa haivimbi. Kwa hiyo yani hapa miguu yangu haiwezi kuvimba tena na fungus zile zinapotea kabisa. Mdogo wangu, usio na wasiwasi.
Kweli kaka?
Yes.
Sawa, viatu vya kufunika vinakuumiza miguu ndio. Kuna sendo pale ndani. Vile vya wazi kabisa unavaa ukiwa huru kabisa. Inakuwaje?
Lisha mdogo wangu, unajua nimeona ni bora nitembee hivi nyayo ziambatane na ardhi, ni vizuri zaidi kuliko nikavaa maviatu masendo manini. Nahisi kama yani hivyo sivitaki kabisa, nahisi kama vitanichubua tu kwenye miguu yangu. Kwa hiyo nimeona bora tu nitembee hivi.
Kaka. Na vipi huko unakoenda kazini kwako? Jamii wanaokuzunguka yaani wanakuchukuliaje?
Unajua mdogo wangu, ukiamua kufanya kitu chako, usiangalie watu, sijui ufikirie nini, hapana. Wacha waongee tu, binadamu wataongea hata ukifanya kitu gani, watasema tu. Kwa hiyo mimi kwa sababu ni kwa faida yangu, hata wakisema mimi I don't care.
Kaka. Okay. Naweza nikakuzoea. Je, vipi kuhusu mtoto wa mjomba wetu Sami? Anakushangaa kama ninavyokushangaa mimi. Wanakuja hapa na mpenzi wake, yani wanashangaa jinsi ulivyo na unavyoondoka.
Lishta, yani sitaki kusikia habari kabisa habari za Sam. Sam anachoshangaa anashangaa nini? Anachoshangaa yeye ambaye hajawahi kukiona kwenye hii dunia kitu gani?
Kaka unatembea.
Kwanza Sam mnafiki tu.
Kaka,
Mnafiki tu Sam. Sikiza nikwambie, Sam ameshanifanyia mimi vitu vibaya mara kibao. Mambo mangapi mimi mabaya amenifanyia mimi nimemwacha tu.
mambo mabaya?
Siwezi mimi kukwambia kila kitu mdogo wangu. Wewe mtoto wa kike, mimi mtoto wa kiume, kolomelo, mimi nina kolomelo. Sawa, Sam ni mnafiki tu, achana naye. Mimi na fight kwa ajili ya kumsaidia yeye, ananifanyia vitu vya ajabu. Sam kunifanyia mimi vitu vya ajabu. Kwanza ningewezekana ningemtimu watu hata hapa nyumbani akatafuta sehemu kwenda kuishi.
No, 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 kaka, usifike huko.
Changanya tu basi, usiongelee habari za Sam, nasikia kichefuchefu.
Sawa, nimekuelewa. Naomba tuachane na hayo kakaangu.
Nakusikiliza mdogo wangu, niambie.
Mimi nilikuwa naulizia swala langu la kwenda chuo.
Swala la kwenda chuo hilo ni jukumu langu Lishta. Nafahamu mdogo wangu ni lazima nifanye hivyo kwa ajili yako. Lakini Lishta, nataka nikwambie kitu kimoja mdogo wangu. Unajua nakupenda sana mdogo wangu.
Nalijua hilo.
Bila shaka nawe unanipenda pia kama kakako.
Yeah.
Lakini kuna kitu kimoja kidogo tu nataka nikwambie. Ingawaje kitakuwa kigumu kwako, lakini naomba funga moyo, kubali ili maisha mengine yaendelee.
Mani, nikuoe uwe mke wangu.
What? Yaani unioe mimi? Kaka, hivi nimesikia au kuna kitu sijakielewa?
Rishta, sio kwamba hujasikia vizuri. Kubali kuolewa na mimi ili damu isiende mbali, Rishta.
Kaka, siwezi na sitoweza hicho kitu. Nakuheshimu sana kakaangu, ila kwa hapo ulipofikia nitakuvunjia heshima. Nitakuvunjia heshima kakaangu, na hutoniamini kama ni mimi. Hivi kaka, umechanganyikiwa au?
Rishta.
Au unaumwa wewe? Unaumwa?
Rishta, usilolijua ni sawa na usiku wa giza, mdogo wangu. Kubali.
Kaka, siwezi. Yaani wewe unioe mimi nizae watoto pamoja na wewe.
Kwani kuna
Kumbuka mimi na mpenzi wangu. Kumbuka na maisha naye mbeleni.
Rishta, huyo mpenzi wako anakusaidia nini? Nani anakupatia kila kitu hapa nyumbani? Mpenzi wako anakusaidia kitu gani kwa mfano labda?
Kaka, please. Kaka, nakuomba. Sijai kukuvunjia heshima hata mara moja. Kumbuka mimi na wewe. Wewe ni kakangu, mimi ni mdogo wako. Na sio kwamba nimetoka kwa labda kwa baba mwingine au tumechangia mama. Hapana, damu moja.
Na ndio maana sasa ndani ya hiyo damu moja.
Sihitaji kusikia hilo kaka. Nitakuvunjia heshima kakangu, na kuomba nitakuvunjia heshima. Na ukiendelea kuongea huo upuuzi.
Rishta!
Ona suti vile.